Ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, ah, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno, sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody. Msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi, misingi imewekwaje, ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje. BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Na ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Como Sava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa ah, hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia namba ataona wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa Harmonize ni mzuri. Mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Kunachoweza kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena, aje hapa nimuite Harmonize aje hapa kufanya show. Proper security, proper production, band ilipie cost zote watu waje wafanye show. Lakini siishie tu pale. Nataka nifanye na Harmonize European tour. Sio, umenielewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Smade ambao wanaandaa Afro Nation na manini wanao. Sisi bado Tanzania hatuna au East Africa na hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi watu wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema let's say Wizkid, si hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka Twala wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea oh my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.
Safi. Tumalizie.
Sawa. Niendeleze pongezi pia tangu tarehe 26 usiku kuamkia tarehe 25 Harmonize amebadilisha majina mengi kwa mama. Niliona na amekutana post moja Steve Nyerere amesema kuna wasanii wanatamani kufikia ile rank au kuna watu wengi wanatamani kufikia kumface Mheshimiwa Rais, lakini leo ni jambo na kupongeza hilo.
Mm.
Mimi swali langu naomba liende Konde Gang kwa sababu tangu mwaka unaanza nilikuwa nakuona unamzungumzia sana Ibra.
Mm.
Na kuna siku ulifanya show pale Tanganyika Packers ukasema show kama hizi bana mwe mnamuita na Ibra. Sasa vipi labda as label mmeplan kwa ajili ya show za Ibra? Tumeona kuna wasanii sasa hivi wanajivunia hawapo kwenye label, lakini wanaandaa matamasha, wanawaita wasanii na watu wanaitikia.
Mm.
Vipi kwa Ibra kwenye hilo pia, kwa sababu ana album, ana EPs, sijua kuna
Speaking of Ibra, ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibra hajaitwa, nasema ah, kwa nini hujamuita Ibra? Mbona he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi, na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa Itatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah panapo majaliwa before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tunarudi kwenu na kuwaomba mtu mwashike mkono, kuripoti matokeo yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili kwa pamoja tuweze kukua na kutengeneza na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi ya taifa kwa ajili ya kusupport miradi mingi ya maendeleo yanayofanyika.
Ujumbe ulifika kwa jamii katika collaboration yako na kwa mtaa, tuoneane huruma, tupunguze hujuma. Sema wanachukia nini nyuma, kuna watu wengi ambao huwajui, kitu ambacho kwangu kinaniumiza, nahisi ni nini, kumbe kuna watu ndio wanadiscourage zaidi.
Yeah, that's the real sense.
Tupe neno kama inspiration, kama msemaji kuhusiana na siku ambazo
Neno langu mimi nitaendelea tu kuwasihi kupambana na kutokata tamaa siku zote, kumtanguliza Mungu. Everything is possible. Yeah, na kitu ambacho kimepangwa kiwe cha kwako wewe, basi kitakuwa tu. Hakiwezi kuwa cha mwingine.
Maliza. Asante sana. Swali la mwisho kabisa.
Tu. Na hii ni fursa ndogo ambayo kama nilivyozungumza mwanzo, inawezekana Mwenyezi Mungu asikujalie kukupatia pesa, lakini akakupatia utashi wa kufikiria kwamba ukifanya hili jambo linaweza likawa na faida kubwa. Lakini pia inaweza kukupatia kufahamiana na watu, wengine kwa kushauri mambo tofauti tofauti, wengine kwa kusaidia vitu tofauti tofauti, lakini pia wengine kwa kupatia busara kama maneno machache ambayo ameongea anko hapa, kikaa chini tukiyatafakari kwa makini, yana maana kubwa sana. Mimi bana ni mwingi wa shukrani, ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mtu bana akifanya vizuri tumpe maua yake bana. Ahadi yake ya pale Mlimani City ya kusema kwamba safari hii anageuza kidogo, atasafiri na wasanii. Kwa niaba ya wasanii, inawezekana mimi sio kati ya wasanii waliosafiri, lakini nikiona wasanii wenzangu wanasafiri pia nami nafarijika kiukweli. Wasanii, kwa niaba ya wasanii wote tumshukuru sana. Tumeona kundi la pili limeenda nchini Korea, na mimi wanajifunza, na mimi napata experience mpya, na mimi pia kuna mambo mengi tofauti tofauti yataongezeka katika sanaa yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi kuahidi kitu na akatekeleza muda huo. Mheshimiwa Rais yuko busy sana, kuna sekta nyingi sana. Akichukua jicho lake na kutupia katika sekta yetu ya muziki au filamu au mpira, basi ni jambo la heri na la kuliunga mkono na kulisemea vizuri. Kikweli tumeona kama kundi la pili watu walikuwa ni wengi sana. Unaona mpaka baba zangu pale TV wake pia yupo, lakini pia video zile zilirekodiwa kule za kuchekesha, sasa nikasema hey, shughuli ilielekea pazuri. Kiukweli bana, inapendeza kuona. So nirudi kwenye topic ya kuwakaribisha wote ambao mnatizama sasa hivi kwenye mchezo wetu mpya Bukua Milioni. Jinsi ya kucheza ni rahisi sana, na nikimaliza tu kuzungumza hapa basi nita post maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Instagram huku tukiwa tunaelekea kule Mbagala kwa ajili ya burudani, lakini pia kama tulivyoahidi kwamba hizi pikipiki kutoka kampuni Maridhawa King Lion pia zitakuwa ni faida ya wananchi ambao watakuwa Mbagala pale leo. Ningependa nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari, kama mna la kupongeza, lakini pia kama una maswali, ukiwa na maswali yako leo wala sio na wasiwasi. Take your time, hakikisha umejichanga imetimia 10, na ningependa sana hayo tofauti tofauti kwa sababu unajua kujieleza eleza hivi sio kitu rahisi. Unaona hapa kila mtu anashika mic anakuwa na kitete. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo leo nimeamua nikifika Mbagala basi sidaiwi kabisa, yani kila kitu nimezungumza. Kwa hiyo kipekee kabisa wakaribishe ndugu zangu.